Dumu ndani ya Simba katika eneo la ushambuliaji. Washambuliaji wa Simba waliopo, unaona wanatosha kuipa makombe msimu ujao?
Wanatosha, lakini kubwa zaidi nasema ni kujituma. Watambue kwamba msimu uliopita Simba ilishia wapi. Sasa tusirudie pale pale. Kubwa kinachotakiwa kwamba lile benchi la ufundi lijue kwamba watu wanataka magoli na watu wanataka huku goli zisifungwe. Kwa hiyo kuwe na kazi mbili zifanyike, goli zipatikane na huku wazuie watu wasiwape nafasi. Kukwambia moja kwa moja, mimi sio mtabiri, mimi siwezi kutabiri. Nachotaka kusema kwamba wafanye kazi ambayo watu wanaitaka, na watu wanataka ushindi. Ushindi ni kupata magoli na kuzuia magoli watu wasifunge.
Imepita miaka mingi sana, Young Africans haijapigwa hat-trick na mchezaji kutoka Simba. Nini kifanyike?
Tena hili nishalisema mara nyingi. Nasema ile kazi mimi sikuipata hivi hivi, ile kazi niliyofikia pale mpaka kuweza kufunga zile goli 6, mimi nikafunga 3. Sasa anayetaka kufika kwenye ile rekodi si aje kuniomba.
Yaani aje kukuomba wewe.
Anayetaka aje kuniomba mimi. Akienda kuomba kwenye klabu nini aweze kusaidia? Aniombe mimi niachie, maana mimi nimefunga
Umeshikilia rekodi yako.
yangu mpaka ni Mungu aniondoe. Sasa huko nyuma atakayotokea masuala mengine.
Kwa hiyo hivi sasa ukiwa hai ni mpaka mtu
Hatokei mtu unasema aje kuniomba, aje tena aniambie Kibadeni bwana, naomba uridhie mimi nifanye hiyo kazi. Kwani nani hataki sifa? Mimi nataka sifa. Mnavyosema kwamba rekodi miaka 43 sio ngapi? Mimi nataka miaka 100 asifuke, wafungane.
lakini asifunge mtu hat-trick.
Mtu mmoja kufunga goli 3 kwenye Simba na Yanga, hilo mimi mpaka mtu kuniomba.
Kwa hiyo ni pande zote, sio Simba peke yake.
Nasema kuja kuniomba. Akiwa Yanga aje aniombe, yeye anataka, akiwa Simba aje aniombe. Hawataki tuendelee.
Kama mchezaji mzao ambao uliobahatika kupiga hat-trick mpaka dakika hii, nafasi ya wachezaji wa ndani wazao, wachezaji wa kigeni, kwa upande wa wachezaji wa kigeni na wachezaji wa ndani, nafasi ya wachezaji wa ndani wa Tanzania, raia wenyewe, unaona nafasi yao katika hizi timu kubwa nne, Simba, Yanga, Azam pamoja na Azam?
Unajua vijana wakikosea watapotea. Kubwa ni kwamba wajue kwamba sasa hivi mpira wa zamani na wa sasa tofauti. Zamani sisi tulikuwa tukicheza tutambulikane, watu watutambue kwamba Kibadeni yupo au Dilunga yupo au nani yupo. Lakini sasa hivi watu wako kwenye kazi, wanataka sifa, wanataka pesa. Ndio maana watu wanatoka hapa kutafuta mchezaji labda China, mchezaji labda Burundi, sijui ende wapi. Lakini kama wachezaji wazao watajitambua, kila mmoja ahakikishe kwamba yeye anataka kuweka heshima, kupata heshima kwenye mpira. Kwa hiyo ni utumikie vizuri ipasavyo, ama sivyo tunakwama. Tunakwama kwenye wachezaji na tunakwama hata kwenye coaches. Coaches sasa hivi wengi tunawataka hao wakubwa wakubwa watatoka nje waje nyumbani, wa kwetu wakasome au wakasomeshwe.
Sasa wachezaji wa kigeni wengi huwa wanaingia ndani na kupata nafasi, chance, wana create na wanaenda nje. Unadhani kwenye upande wa usajili au upande wa uwekezaji ni kitu gani ambacho wanachotakiwa kukifanya hususan scouting, kwa sababu kwa upande wetu sisi taifa la Tanzania ukihesabu scouting wanaotambulika hawazidi zaidi ya hata 10.
Mimi nakubali, lakini nachotaka kusema kwanza kwa wachezaji wajitambue kwamba mpira sio ule wa zamani wa kupata sifa. Sasa hivi upo kwenye biashara, na biashara kama wewe goalkeeper fanya kazi yako golini, watu wakutambue. Mpira si mchezo wa kujificha, watu wanakuona hadharani. Sasa wao wachezaji wetu wanaridhika mapema, wanakubali. Sasa swala la kukubali, mimi wakati nacheza nilikuwa nasema mimi nataka watu wanitambue bana. Sasa kunitambua nifanye vizuri. Nitafanyaje vizuri? Kwa hiyo nijifunze, nikubali kufundishika. Lakini wachezaji wetu sasa hivi kulala, time ya kulala unataka ukamwambie bana sasa hizi nenda kalale, usinywe pombe, usitoroke. Watu wanatoroka kwenye kambi za nini? Sasa mtachezaje mpira? Kwa hiyo vijana mimi nasema wafanye mabadiliko, wajitume kwa zaidi. Na tizama anapokuja yule mgeni, si wanafanya mazoezi pamoja? Kocha si anachagua mtu mzuri? Sasa kwa nini asikuchague wewe? Atamchagua huyu kwa sababu mgeni, atachagua huyu kwa sababu anamuona anajituma.
Sasa in general wise kwa